Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Sodakta, natumai umekuwa na siku njema popote pale ulipo. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu awamu ya saa 3 usiku. Jina langu ni Nixon Kusema. Wafanyabiashara katika sekta ya uchukuzi wameeleza kughadhabishwa na ongezeko la bei ya mafuta, ambapo wakati huu wanapambana kuimarisha biashara hiyo. Brenda Neema na taarifa hiyo kwa kina.
Wafanyabiashara katika sekta ya uchukuzi wameeleza kughadhabishwa na ongezeko la bei ya mafuta kwa wakati huu ambapo wanapambana kuimarisha biashara hiyo. Wakizungumza na mwanahabari wetu, wamesema kuwa sekta hiyo imeathirika pakubwa kutokana na janga la corona, ambapo wamelazimika kufuata sheria hasa kupunguza idadi ya abiria ili kuepuka kusambaa kwa maradhi ya COVID-19, hali inayopatia mapato kidogo ya siku. Aidha, wameeleza kuwa abiria pia bado hawajakuwa wengi kama ilivyokuwa awali, na wengi wakishindwa kulipa nauli inavyohitaji, ambapo wanalazimika kupunguza nauli kutokana na ombi la abiria anayeabiri gari. Hasa wanasema kuwa ongezeko la bei za mafuta itawagharimu zaidi, kwani hawawezi kuongeza abiria nauli kwa wakati huu. Haya yanajiri huku bei ya mafuta ikipanda kwa kiwango kikubwa katika kipindi hiki. Katika bei hizo mpya, lita moja petroli itagharimu shilingi 100.48 ikiwa ni ongezeko kutoka shilingi 89.10, huku bei ya dizeli nayo ikigharimu shilingi 91.87 kutoka shilingi 74.57 kwa lita. Mafuta taa yamepanda kwa shilingi 2.98 kutoka shilingi 62.46 kwa lita. Katika mabadiliko hayo yaliyotangazwa na mamlaka kudhibiti kawi nchini. Mamlaka hiyo imesema mabadiliko ya bei hiyo imetokana na ongezeko la uagizaji wa bidhaa hizo, ambapo petroli ilipanda kwa asilimia 12.64 huku dizeli ikipanda kwa asilimia 32.16. Nikiripoti 009 FM, jina langu ni Brenda Neema.
Wafanyikazi wa umma eneo la Kongowea kaunti ya Mombasa watishia kugoma kwani hawajalipwa mishahara yao kwa miezi 5 sasa. Salmin Said na taarifa kamili.
Vijana wanaosafisha vyoo katika soko kuu la Kongowea wanatishia kugoma kufuatilia kutolipwa mishahara yao ya takriban miezi 5 sasa. Wakiongozwa na Mohamed Mrera, hali ngumu ya maisha inayowakabili ikiwemo ukosefu wa chakula na fedha za kulipa kodi ya nyumba. Vijana hao wametaja kuwa wamejaribu kila mbinu kuwafikia wakubwa wao ila hakuna jawabu mwafaka wanalolipata. Wamedokeza kuwa huenda kuna ufujaji wa fedha wanazozikusanya kila siku, hali inayofanya wao kukosa mishahara yao. Juma Ramadhan Kibwana amemtaka gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho kuingilia kati ili vijana hao waweze kulipwa mishahara yao. Kwa upande wake, msimamizi wa vijana hao Zaja Ahmed amethibitisha kuwa vijana hao hawajalipwa mishahara yao na kusisitiza kuwa anafuatilia tatizo hilo katika afisi husika za kaunti ya Mombasa. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, ni Salmin Said.
Hata baada ya makanisa kufunguliwa ila kwa masharti, baadhi ya makasisi mjini Malindi wakiri kupinga masharti hayo. Tido Spencer na taswira kamili.
Katika taarifa kwa wanahabari mjini Malindi, askofu wa kanisa la JCC kaunti ya Kilifi Thomas Kakala amesisitiza kuwa atashiriki kanisa kama kawaida licha ya agizo la serikali kutaka wazee walio na umri wa miaka 58 na zaidi kutofanya hivyo ili kuwakinga dhidi ya korona. Kakala ameshikilia kwamba imani yake inamtaka kushiriki ibada bila kujali umri wake. Amesema licha kuwa anaamini kuwa ugonjwa wa korona upo, haoni sababu ya kuwazuia wazee kushiriki ibada ndani ya kanisa lake. Ameongeza kuwa yeye ana miaka 63 kwa sasa na amekuwa akienda kanisani na atazidi kufanya hivyo. Ametumia mfano wa Musalia Mudavadi kuwa yuko na zaidi ya miaka 58 na bado anahudhuria bunge ambapo huo pia ni mkusanyiko wa watu. Kakala ameweka swala bayana kuwa kuna wazee wanaenda maduka makuu kununua bidhaa ila mbona kanisani wanakatazwa kushiriki ibada. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Malindi, mie nasalia kwa wako Tido Spencer.
Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ajitolea kulipa karo kwa wanafunzi wa shule ya upili wasiojiweza. Brian Rajula na taarifa kamili.
Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ameamua kulipa karo kwa wanafunzi wasiojiweza shule zitakapofunguliwa. Kando na mpango huo, mbunge pia ameanzisha mipango ya kuendeleza wavuti ambao wanafunzi wanaweza kupata vifaa vya mafunzo.
Alifafanua jinsi wanafunzi kote nchini wanaweza jisajili ili kupata msaada huo.
Kenyans, I'm Babu Owino, Member of Parliament, Embakasi East Constituency. I want to give an information that we are going to develop an application and a website that is going to take care of the contents for the learners across the nation. Those who lack school fee, don't be worried. What we expect from you is just to pass exams. Ensure you follow our tutorials, you subscribe to our channels, and then the most important thing, we will do the rest of the part. When it comes to school fee, we will pay for your school fee. We will give you bursaries. We will give you sponsorship.
Msaada huo utasaidia wanafunzi wa shule ya upili, lakini alisema kuwa inaweza kupanuliwa kwa viwango vingine vya elimu. Pia aliahidi kuendelea na mafunzo yake mtandaoni ambayo yamevutia wengi. Nikiripotia 001 FM, mimi ni Brian Rajula.
Sema nasi hapa 001 Viwanjani upate dondoo kamili za spoti, riadha,
But today is all about Vienna. Today is all about Eliud Kipchoge.
kandanda pia ni sisi, La Liga,
Messi.
Serie A, ligi kuu nchini Uingereza,
And Pogba against the bar.
klabu bingwa barani Ulaya.
Tottenham Hotspur are heading to the Champions League final.
Tulia upate asali ya roho.
Sasa wacha tupate 001 FM Viwanjani na Derek Omondi.
Shukrani mwenzangu Nixon Kusema. Ni matumaini yangu kuwa umzima bweri wa afya, msikilizaji wa 001 FM Uketo wa Mwambao. Karibu katika habari zetu za michezo. Mimi ni Derrick Omondi. Aliyekuwa katibu mkuu wa shirikisho la kandanda kanda ya Afrika Mashariki na Kati Nicholas Musonye hana imani na shirikisho la soka nchini FKF. Na Uingereza ni kuwa bao la Giroud dhidi ya Norwich City lasaidia Chelsea kukaa tisti katika nafasi ya tatu. Kocha Frank Lampard amesema anadai matokeo bora zaidi kutoka kwa kikosi chake. Katika tetesi, Chelsea iko tayari kumpatia kipa wa Atletico Madrid na Slovenia Jan Oblak ofa milioni 90.7. Man City itatoa ofa kwa kocha Pep Guardiola ya mkataba wa muda mrefu baada ya marufuku dhidi ya klabu hiyo kufutiliwa mbali. Guardiola atapatiwa karibu kitita cha pauni milioni 150 kwa ajili ya kukipa nguvu kikosi chake cha Man City. Hata hivyo, kocha wa Tottenham Jose Mourinho na Jurgen Klopp wa Liverpool wameukosoa uamuzi wa mahakama wa kusuluhisha migogoro ya michezo kwa kutupilia mbali marufuku iliyopigwa Man City. Leo kumeratibiwa kupigwa mechi nne, miongoni mwao ikiwa ile ya Arsenali dhidi ya Liverpool. Ni hayo msikilizaji wa 001 FM, ungana nami kesho maajaliwa kwa habari zingine za michezo. Jina langu ni Derrick Omondi.
Kufika hapo natia kikomo na kutamatisha taarifa hizi siku ya leo, ila kumbuka unaweza kufuatilia haya na mengine mengi kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook at 001FM, vilevile kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube at 001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema, kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema. Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti, tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.